Katika kitabu Al-Fiqhu Al-Muyassaru fi Dhawi al-Kitabi was Sunnah, na hivi sasa tunaondokea katika al-mas'alatu thaniya, mas'ala ya pili. Anasema aqsamu siyami, vigawanyo vya funga. Funga zimegawanyika katika sehemu ngapi? Asiyamu qismani, ibada ya funga imegawanyika katika sehemu mbili. Wajibun wa tatawuun, kuna funga za wajibu, lazima mtu afunge, zitafafanuliwa hapa mbele. Kuna wajibu alioulazimisha Allah na kuna wajibu anaojilazimishia kiumbe mwenyewe mwenyewe kajilazimishia, asili yake ilikuwa si wajibu. Wajibun wa tatawuun, kuna funga za wajibu na kuna funga za sunna. Walwajibu, na hizo funga za wajibu, yanqasimu ila thalathati aqsamin, zinagawanyika kwenye vifungu vitatu. Funga za wajibu ziko katika vifungu vitatu. Saumu Ramadhana, kwanza kabisa ni funga Ramadhani, hiyo ndo namba 1 katika funga za wajibu, nayo ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Hakuna hivi wala vile. Kama mtu hana dharura, mzima, Muislamu, ana akili timamu, afya iko vizuri, hayuko safarini, yuko ndani ya mji, lazima kufunga. Ya pili, saumul kafarati, funga za kafara, kwamba mtu kafanya kosa fulani, sawa, kafanya kosa fulani, kisha akaambiwa kosa hili kafara yake ufunge miezi miwili mtawalio. Tumeelewana vizuri bana? Huyu kamuingilia mke wake mchana wa Ramadhani, sawa, kamuingilia mke wake mchana. We si umeshindwa kuvumilia mchana mmoja we? Sheria inakwambia utakumuta miezi miwili mtawalio. Si moja imekushinda kuvumilia, kwamba yamekubana matamanio ukashindwa kutoka kwenda zako msikitini kulala kugaragara, ukajibakisha ndani humo, wajitia wanusa harufu za katlesi mpaka tena ukaharibu mambo. Basi miongoni mwa adabu zake ni kufunga miezi miwili mtawalio. Kwanza kama mtu ana, tutataja huko mbele masala anakuja, kama kuna daraja mpaka kufika kufunga, kuna daraja za kufanya. Anasema saumul kafarat, hizi funga za kafara hizi, kwa mfano kama hivyo mtu kafanya kosa akaambiwa kafara yako hivi, hiyo ni lazima hiyo. Na aina ya tatu ya lazima, saumun nadhiri, ni funga ya nadhiri. Nadhiri ni pale mtu anapofanya jambo au anapokuwa anataka jambo kwa Mwenyezi Mungu akaeka nadhiri kwamba mie Mwenyezi Mungu akinipa kitu fulani nitafunga. Hiyo ni funga ya nadhiri, na baada ya hapo lazima itekelezwe nadhiri. Na nadhiri zimegawanyika, nadhiri zimegawanyika. Anapoweka mtu nadhiri ya madhambi, kwanza nadhiri lazima itekelezwe, hiyo kwanza. Mtu akiweka nadhiri sio kufunga tu, jambo lolote lile, kwamba mimi nikipata kitu fulani nitakwenda mbio hapa mpaka Makunduchi. Shekhe, tutakushindikiza. Tutakushindikiza hapa mpaka wapi? Makunduchi. Tekeleza nadhiri yako, sawa eh? Yufuna bin nadhiri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Yufuna bin nadhir, hii ni sifa ya waumini. Ushaeka nadhiri, tekeleza nadhiri yako. Tutakushindikiza mpaka Makunduchi, utembee kwa miguu. Sasa kuna wengine waeka nadhiri za madhambi, kwamba nikipata jambo fulani, sijawahi kulewa, lakini siku hiyo au watanitambua, napiga chupa zangu 7. Haya, kesho Mungu kampa, apiga sasa chupa 7. Oh. Kuna nadhiri kama hizi, au natembea uchi, au namtoa mke wangu uchi, au hivi. Afu hapa nimekumbuka jambo, kuna watu wanaopumbavu hapa, watu wanaweka bondi wake zao. Mtu anaweka mke bondi kwenye mambo ya mipira, Simba na Yanga, au kwenye sijui kubeti, sijui kwamba kashindwa kubeti kishapuno huko hana pesa, anaandika bondi nini mkewe, au anaenda kukopa benki sijui wapi huko, nikishindwa kulipa mke wangu. We vipi we? Yaani mke umekuwa unamfanya bidhaa kama hivyo? Akatoa basi mke wa watu, ndo Simba ishafungwa, anza kulia, oh manake sijui nini. Hujika, subhanallah, la haula wala quwwata illa billah. Hili jambo lipo na linastahili kukemewa. Watu wanaweka bondi wake zao. Mke si kitu cha kuchezea hivyo. Mke ni kama yai, kitu cha kuhifadhiwa kikaekwa katika mabano bwana. Mtu mpaka akitaka kufika kupata ukaribu na mkeo, jihadi kubwa kafanya, jihadi kubwa kafanya, kubwa sana. Isiwe hivyo.
Kiwepesi wepesi. Sasa wengine weka nadhiri za makosa. Sheria ya Kiislamu inasema mtu akiweka nadhiri ya halali inayokubalika katika sheria lazima atekeleze. Mtume akasema, na atakayeweka nadhiri ya haramu ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala asitekeleze nadhiri yake. Kwamba mtu kashaeka nadhiri, mimi nitaranda uchi nikipata jambo fulani, sheria inamwambia usiitekeleze nadhiri hiyo. Akiitekeleza anapata madhambi. Sasa baadhi ya wanavyuoni wasema afunge siku 3 kuifidia ile nadhiri, lakini usitekeleze nadhiri ya madhambi. Na hii yote yatufikisha pahala usiwekeeke nadhiri kwenye jambo. We muombe Mungu akupe lako unalolitaka, usiweke nadhiri kwamba nikipata mtoto nitafanya hivi. Kama unamwekea sharti Mungu hivi, nipe mtoto nikufanyie hivi, usiweke nadhiri. We muombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipe mtoto, khalas. Tumeelewana vizuri? Hivyo hivyo masala haya yanafanana na masala ya kutundikia wake zetu talaka. Usitundike talaka. Ukifanya hivi ndo talaka yako. Ya nini? Akifanyaje? Ikiwa kwa makusudi au kwa matokezeo ya bahati mbaya. Ukitoka nje ndo talaka yako. Hali imeingia joka ndani ya nyumba, afanyeje? Moto umewaka ndani ya nyumba, afanyeje? Akae ndani kwa sababu mmeambiwa ndo talaka yangu? Atatoka. Na pengine ndio ilikuwa ya mwisho inaning'inia kaa roho ya mtu hivi. Alafu anakuja anamkuta mkeo yuko nje pale, anasubiri. Anaanza kulia, ni moto umewaka ndani ya nyumba na washa nitundikia talaka, nifanyeje mimi? Hivyo usitundike talaka. Gombana na mkeo, lakini mwisho wa yote talaka fanya kama huioni yuko nyuma. Piganeni hivi, ishamaliza eh? We mke wangu na we mume wangu, imeisha hivyo. Mambo ya kufikiria talaka, hebu watu waeke pembeni nyuma huko. Sikusema kwamba talaka haramu, kila mmoja na ufahamu wake. Anasema Sheikh kaharamisha talaka bwana, watu wapigane mpaka bwana, lakini ikifikia pahala pa kutoa talaka, talaka kisheria itoke. Lakini nazungumza kwamba isiwe ni jambo ambalo watu wameleka katika nini, nasba ayunihim, katika macho yao kwamba kitu si kitu talaka, kitu, kitu. Humtaki mwanamke mwambie bwana nishakuchoka, au mwanamke hamtaki mwanamume mwambie bwana nishakuchoka, tusilazimishane. Lakini sio kwamba tena kitu si kitu nitakuacha, kitu si kitu, la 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 la. Kwa hivyo haya masala ya nadhiri, na inawezekana mtu akafa akaeka nadhiri alafu akafa. Funga nadhiri eh? Mimi nikipata jambo fulani nitafunga siku kadhaa, siku 10, akafa. Hili ni deni kisheria. Hili deni kama la Ramadhani, kwa sababu hii ni funga ya wajibu. Hapa tunasoma funga za wajibu hapa. Basi akiweka nadhiri akifa, warithi wake kama mnavyogawana pesa baada ya mtu kufa mnarithi, haya na hizi zirithiwe vile vile. Tuelewana vizuri? Hizi funga hizi anabeba kama mwanawe, kama babake, kama nani yake, watu wake wa karibu wanambebea deni lake, kama ni la Ramadhani au la nadhiri au la kafara. Tunafahamiana vizuri? Kwa sababu hizi ni funga za wajibu. Akiondoka duniani hajazitekeleza, anakwenda na deni mbele ya nani? Mbele ya Allah. Ikiwa deni la binadamu mtu ukifa, unaambiwa hata kama ni mtu wa peponi hapelekwi peponi mpaka lilipwe. La Allah linakuwaje? Pazito eh? Naam. Kwa hivyo anasema wal kalamu huna, lakini mazungumzo yetu hapa yanhasiru, yanadhibitika au yanafupishika. Sawa eh? Tutayabana, tutayafupisha mazungumzo yetu fi saumi Ramadhana, katika funga Ramadhani tu. Hatutazungumzia saumu al-kafarat wala tutazungumzia saumu an-nadhr. Anasema wa fi saumi at-tatawwu, lakini pia tutazungumzia katika funga za sunna. Amma baqiyatul aqsami, ama hivyo vigawanyo vilivyobakia, fayati fi mawadhi'iha, zitakuja katika maeneo yake, sio hapa, huko katika maeneo yake zitakuja insha Allahu taala, akitaka Mwenyezi Mungu mtukufu. Haya, tuadhini kwanza kudiriki mwezi wa Ramadhani. Tayib, hii ni hadithi ya kwanza ambayo inaonyesha fadhila za kusimama Lailatul Qadr na kutarajia malipo, kadhalika fadhila za kufunga funga Ramadhani na kutarajia malipo. Qala wa anhu, yani wa an Abi Huraira vile vile, na kutoka kwa Abi Huraira anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba mtume kasema, as-salawatul khamsu, zile swala tano hizi tunazoswali hizi, waljum'atu ila aljum'a, na Ijumaa hadi Ijumaa, wa Ramadhan ila Ramadhan, na Ramadhani hii mpaka Ramadhani hii, vitu hivi mukaffiratun, ni vyenye kufuta, lima bainahunna, kwa yale madhambi yaliyopo baina yake, madhambi uliyotenda Ramadhani hii mpaka Ramadhani hii, Hapa kati na kati kuna madhambi maalum yanapokutishwa, au baina ya swala ya dhuhuri mpaka swala ya alasiri. Ukiswali swala ya dhuhuri kwa jamaa mna alasiri kwa jamaa, kati na kati hapa kuna dhambi maalum zinapokutika bure bure, kwa sababu tu umeipata sala kwa jamaa na kwa masharti yake, na swala imekulika vizuri. Na kadhalika Ijumaa hadi Ijumaa, anasema vinafuta lima bainahunna, kwa yale yaliyopo baina yake, ma au idha, kwa sharti ambalo idha sharti, idha ujtunibatil kabair, pindipo yatakapoepukwa madhambi makubwa, ndio utasamehewa yale madhambi yako madogo madogo. Na hapa pana tanbihi muhimu. Hapa hadithi zinazosema mtu atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia ni yale madhambi madogo madogo. Madhambi makubwa makubwa lazima mtu alete toba. Madhambi ya zinaa, madhambi ya ulevi, ya kula riba, kusengenya, madhambi makubwa makubwa lazima mtu alete tauba. Haitoshi kwamba swala hii na swala hii ipukutishe madhambi kama dhambi la zinaa. Oho, ofa hiyo. Aha. Dhambi ya zinaa ipitishiwe tauba. Kama kuna nchi za ambazo zinapiga mikwaju, akapigwa mtu fimbo 100 pale ambaye hajawahi kuoa au kuolewa, waliyadhu billah. Na wale ambao washaingia ndani ya ndoa, Allah tuhifadhi, abwe mawe mpaka afe, mawe mpaka afe pale. Pamoja na kwamba mtu yupo katika nchi kama zetu hizi, anaweza akamkabili Mola wake. Hakuna hukumu za kisheria ambazo zinatekeleza haya. Hukumu zetu sisi zimebakia kwenye mambo ya mahakama za kadhi hizo. Ndo mufti huyo anaambiwa wewe utahukumu kuhusu masala ya talaka hapa, na talaka ya mambo ya mirathi na mambo ya nini mwingine, eda, sio ndoa kama hivyo, manake mirathi sijui nini. Haya ndo mambo hayo tu. Ndoa, talaka, mirathi, vitu kama hivyo. Lakini masala ya ahkamu za kisheria mwizi afanywaje hapa katika nchi zetu hakuna. Kwa hivyo yule ambaye ameteleza, binadamu hakuna mkamilifu, basi na amtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, na Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe dhambi zote, sharti utubie kikweli kweli, sharti utubie kikweli kweli. Anaweza mtu akalewa akafanya zinaa, asipitishiwe hiyo hukumu ya kisheria, akatubia kikweli kweli kwa kujuta na akang'oka katika dhambi, na Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe. Kwa hivyo hizi hadithi mbili zote, hadithi ya kwanza ya Abu Huraira ambayo inasema man qama lailatal qadri, yule atakayesimama usiku wa Lailatul Qadri imanan, kwa imani thabiti, wahtisaban, na kwa kutarajia malipo, ghufira lahu, atasamehewa ma taqaddama min dhambi, yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Haya ni madhambi gani haya? Madhambi madogo madogo, sio makubwa. Makubwa sharti mtu alete toba mwenyewe. Waman sama ramadhana, na atakayefunga mwezi wa Ramadhani imanan wahtisaban, kwa imani na kwa kutarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Hiyo pia vile vile ni madhambi madogo madogo. Na hadithi hii ndio imeweka wazi kabisa kwa sharti ili usamehewe hayo madhambi, idha ujtunibat alkabair, pindi yatakapoepukwa madhambi makubwa makubwa. Na Qur'ani imeashiria hivyo katika Suratu Nisa. Allah jalla jalaluhu anasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, ikiwa mtajiepusha na yale madhambi makubwa makubwa mliyokatazwa, kama mtajiepusha nayo, nukaffir ankum sayiatikum, madogo madogo sisi tunafanyaje? Tunayafuta, tunayapukutisha kwa sababu kama hizo. Wa nudkhilkum mudkhalan karima, na tutakuingizeni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni hadithi ya pili. Kisha akasema hadha ba'dhu ma warada, haya ni baadhi tu ya yale yaliyokuja fi fadli siyami shahri Ramadhana, katika kuonyesha fadhila za kufunga mwezi wa Ramadhani. Haya masala ni mapana sana, na kuna vitabu maalum vimeandikwa na maulama vyenye kuonyesha fadhila za kufunga, yani fadhila za mwezi wa Ramadhani. Ndio maana nasema hadha ba'dhu, haya tuliyoyaona hizi hadithi mbili hizi ni baadhi tu ma warada, katika vile vitu vilivyokuja fi fadhli, katika kuonyesha ubora siyami shahri Ramadhana, kufunga mwezi wa Ramadhani. Wa fadhailuhu kathiratun, na fadhila zake ni nyingi sana ambazo haziwezi kudhibitika. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.